Yes, warigani mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa The Platform. Karibu katika kipindi cha Kapu la Vipaji, na leo ndani ya kipindi tunaye mgeni anakwenda kwa jina la Sayuni Mbise wa Patrick. Ni mdada mpambanaji, lakini ni mdada mwenye kipaji na anamtukuza Bwana, anamtukuza Mungu kupitia nyimbo za Injili. Na tunaye leo ndani ya studio zetu, tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake, lakini tutakwenda kubarikiwa na nyimbo tofauti tofauti ambazo amekwisha kuziachia. Lakini leo tutapata fursa ya kusikia mpaka nyimbo zile ambazo ziko jikoni bado zinaandaliwa, atatuimbia hapa hapa. Lakini mbali na hivyo, tutapata fursa pia ya kusikia baadhi ya shuhuda zake katika kukulia wokovu, amepitia changamoto gani, tutapata simulizi mbalimbali za maisha yake. Kwa hiyo ni kusii tu salia nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ni hosti wako Augusto Tabibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sayuni Mbise wa Patrick. Kibinafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya pekee aliyonipa mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Siku ya leo nimepata nafasi ya pekee kufika katika studio za The Platform. Kwangu ninaiona ni nafasi ya pekee kwa sababu nimemulikwa kutoka mbali mpaka kuonekana kufika mahali hapa katika studio hizi. Binafsi nipende kutoa shukrani zangu za pekee kwa ajili ya studio hii ya The Platform. Mungu awabariki kwa kututafuta sisi waimbaji, hata mimi leo mkaniona. Nina nyimbo 10 na katika hizo mojawapo ni video na zilizosalia ni audio. Huo wimbo kwanza umezungumzia ni kwa habari ya wokovu. Nilizungumzia kwa habari ya watu kwamba mtu anaweza akawa anahangaika, anaenda kwa waganga, labda anatafuta maisha kwamba maisha yake yakae sawa, lakini at the end kwamba bado anajikuta hata kile alichokuwa anahangaika bado kinakuwa ni hasara. Sasa katika huo wimbo nikaonyesha ya kwamba katika kuhangaika kote njia pekee ambayo mtu anaweza akapata majibu ni kwa Yesu, na ndio maana nikaipa jina kwamba nimehangaika. Lakini katika kuhangaika huko msaada unapatikana kwa Yesu. Kwa hiyo pindi mtu atakapofanikiwa kusikiliza huo wimbo atapata kwamba katika kuhangaika na mambo ya duniani kumbe hakuna sehemu unaweza, hakuna mahali unaweza ukafanikiwa, ila unapomgeukia Kristo basi maisha yako yanabadilika. Nimehangaika huku na kule, mimi nikitafuta njia iendayo uzimani. Nimezunguka huku na kule, mimi nikitafuta furaha ya maisha yangu. Sikuiona, sikupata amani, huko kote nilihangaika, pesa zangu zote zikaenda kwa waganga pia, sikupata amani, nilijisumbua na kuumiza moyo wangu. Nilipokutana na Yesu alibadili maisha yangu, akanionyesha njia, njia ya uzima. Nilipokutana na Yesu yeye akanibadili maisha yangu na kunionyesha njia ya uzima. Naimba nimeiona njia, ninayo, ninayo njia, ninayo, ninayo njia, njia ya uzima. Binafsi tu niliusikia moyoni, lakini sina historia nao kwamba labda nimeshawahi kwenda kwa waganga, sijawahi. Ila yupo mtu yamkini ambaye anaweza akausikiliza, labda ameshapitia katika hali kama hiyo akapata jibu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tu aliniongoza katika hiyo.
Ujumbe wangu ni kwamba unapomtegemea Mungu, kwa kweli hakika hakuna lisilowezekana, kwa sababu kila mtu aliyekuja hapa duniani Mungu kamleta kwa kusudi maalum, na lipo kusudi ambalo lazima tulifikie. Kwa hiyo haina sababu ya kukata tamaa katika maisha. Tunatakiwa tumtegemee Mungu, tumwangalie Mungu ambaye ndo mwanzilishi wa maisha yetu. Yeye anaweza. Wapo wengi tunawasoma katika Biblia ambao historia zao zilikuwa hazifai, yani hata hazifai. Kwa mfano tunamsoma Daudi. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo tu za babake, tena chache, hata Biblia inasema ni kondoo chache. Lakini kule katika kuchunga bado Mungu alimtokea, tunaona akaja kuwa mfalme. Hivi kutoka kuchunga kondoo mpaka kuwa mfalme ni kitu ambacho kibinadamu ukiangalia kweli haiwezekani. Hata ukiangalia kwamba yuko anachunga kondoo, ukifikiria kwamba huwezi kudhania kwamba ipo siku Mungu anaweza akaniona huku nyikani, lakini Mungu wetu ambaye anaona hata sehemu uliko, hata kama ni kwenye bonde, ni kwenye mlima, Mungu anaona, Mungu anaweza. Kwa hiyo hamna haja ya kukata tamaa. Wako wengi ambao historia zao zilikuwa ni mbaya za kukatisha tamaa, lakini Mungu aliwasaidia akawaweka juu. Kwa hiyo kwa kupitia hao basi tujifunze. Kupitia Daudi tunaweza tukapata ushuhuda. Tukimwona Yusufu naye hadi tena alikuwa anachukiwa hadi na ndugu zake wakamtupa, alikusudia kumuua, lakini Mungu ambaye alikuwa ameliweka kusudi ndani yake alihakikisha kwamba katika scenario zote hizo Yusufu lazima afike kwenye ile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Kwa hata na kijana anayenisikiliza leo hii aamini ya kwamba katika changamoto zote anazopitia yupo Mungu anayeona, yupo Mungu anayejua, anajua hatima ya maisha yake ni nini. Cha msingi ni kumtegemea Mungu na kuacha kusikiliza nini mazingira yanakuambia. Wakati mwingine mazingira yanakatisha tamaa, lakini yuko Mungu ambaye ndio jibu la maisha yetu. Tukimwangalia yeye, maisha yetu yanageuka kuwa super. Wewe ni Mungu pekee na wa kweli wa kuaminiwa, hakuna usiloweza Bwana na kuamini. Wewe ni Mungu pekee ambaye ni Baba wa kuaminiwa, hakuna lisilowezekana kwako na kuamini. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, hakuna lisilowezekana kwako na kuamini. Yaani kwanza kidogo kama ka historia, mimi sikuwa najua kabisa hata kuimba.
Yes, ndo nataka hiyo historia.
Yaani sikuwa najua kabisa. Yaani hata ilikuwa ni mwaka 2007. Nilikuwa niko kidato cha pili. Ilitokea semina moja ya mtumishi wa Mungu, alikuwa anaomba kwa ajili ya watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Sasa mimi nilikuwa na kiu, namtamani sana Roho Mtakatifu, natamani nijazwe na Roho Mtakatifu. Sasa nilivyosikia ile semina, walinihadisia tu marafiki zangu, yani kwamba kanisani kwao kuna semina, yule mtumishi wa Mungu yuko anahubiri na watu wanapokea. Sasa mimi sikutaka mengine yote, nilikuwa tunamtaka Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilijitahidi, japo nyumbani baba alikuwa hapendi kwa mtu kwenda kwenye mikesha kwa sisi watoto wa kike, japo ameokoka, lakini kwa ikifika saa 12 mtoto wa kike unatakiwa ukae nyumbani. Sasa mimi nikaazimia moyoni, nikasema liwalo na liwe, bora niende, nikifika nitampokea Roho Mtakatifu, nikirudi hata baba akinipiga sawa, mimi niko radhi, kwa sababu kile nilichokikusudia moyoni nitakuwa nimekipata. Nikatoroka, nikaenda kwenye mkesha. Tulikuwa na kaka yangu, tulitoroka tukaenda kwenye mkesha. Na baada ya kwenda kwenye mkesha kweli kule tulianza kuimba. Ilikuwa ni mkesha wa kutumia, tena wa kutumia ngoma za mikono hizi. Tukawa tunaimba, na kipindi hicho sasa nakumbuka nilipewa niimbe wimbo wa kuabudu. Aliyekuwa anapiga ngoma nilikuwa namchanganya. Yaani akipiga hivi ni ngoma ya mikono tu, lakini mimi nilikuwa natoka nje ya key. Sasa baadaye tumeingia kwenye kipindi cha maombezi. Sasa mimi kiu yangu na shauku yangu namtaka Roho Mtakatifu. Tulivyoanza kuomba, tukaanza kuomba, baadaye nikaona nguvu ya tofauti imeshuka kwangu. Ndipo hapo ambako nilianza kuomba katika Roho, nikawa kwa mara ya kwanza nimeshukiwa na Roho Mtakatifu. Basi katika kuomba sana Kumbe kuna vitu Mungu alikuwa anaviweka ndani yangu, ikiwa ni mojawapo na uimbaji. Kuna Mungu alikuwa anavidhihirisha kwa kupitia mtumishi wake. Na hata tulipomaliza sasa, mtumishi aliniita akaniambia, Mungu amenionyesha kwamba kuna kusudi ameliweka ndani yako, kuna vitu ameviweka ndani yako. Alinitajia vingi, lakini kikubwa akaniambia pia ni mwimbaji. Binafsi nilijisikia kucheka, kwa sababu kwanza nikikumbuka tu hata wimbo ambao nilipewa kuimba, kwanza nilikuwa nakosea. Alafu wakati huo huo Mungu anasema kwamba mimi nitakuwa mwimbaji, nilicheka alafu nikashangaa. Baadaye aliona tu mwenyewe kwamba alichokisema na mimi sijakipokea na sijakielewa yani. Kwa akarudia tena akaniambia, Mungu anasema ya kwamba una huduma ya uimbaji ndani yako. Ilinichukua muda. Baadaye nikamwambia sasa Mungu, wewe umesema mimi nina hiyo huduma. Nataka unipe wimbo niimbe. Siku moja nikachukua Biblia, nikawa nafungua. Sasa nilikuwa naona kwamba wenzangu waga wakitunga nyimbo wanatumia Biblia, na mimi nikasema ngoja siku nichukue Biblia na mimi nifungue nikatunge wimbo. Nakumbuka wimbo wa kwanza kutunga, aliyosikiliza akaniambia ni wewe unapoteza muda. Wimbo gani sasa huu unaoimba? Wimbo wenyewe hata haueleweki. Yaani wewe katika waimbaji naona unaweza kujiingiza kwenye kundi la waimbaji. Nikarudi nikamwambia Mungu, wewe uliniambia mimi ni mwimbaji. Nimetunga wimbo sasa hivi ndo nimeanza kucrash hapa. Basi nikajikuta nimekata tamaa, nikaacha kabisa. Nikaacha kuimba. Nikaendelea, ilipita kama muda kidogo, akatokea kaka mmoja anaitwa Emmanuel Charles. Alikuwa ni mwenyekiti wetu wa kwaya kipindi hicho nasoma, nilikuwa Kasfeta. Akaniambia, Dasayuni, unajua kuimba? Nikamwambia mimi kabisa mimi najua kuimba. Akaniambia mimi siwezi. Akaniambia jitahidi, unaweza. Basi akaniambia naomba uniimbie baadhi ya nyimbo zako. Kuna wimbo mwingine tena nikawa nimebahatika kuutunga, japo na kukatishwa tamaa, ila nikasema ngoja tu nitunge kwa sababu si nimeshaambiwa na hiyo huduma, basi ngoja nijaribu. Nilipomwimbia akaniambia huu wimbo ni mzuri, jitahidi, unaweza. Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo, changamoto zilikuwepo za hapa na pale, wakati mwingine ndio hivyo, yani kukubalika katika jamii, hasa ukiangalia pia mimi natoka kijijini. Sasa kwetu kule huwa asilimia kubwa ukuta na makanisa mengine wanaangalia kwanza background kanisa unalosali. Mimi nilikuwa nasali kanisa la kupiga ngoma la washirika wachache. Kwa hata ukienda kanisa jingine ambalo kidogo lina washirika wengi alafu wana vyombo vinavyoeleweka, haupewi nafasi ya kuimba. Unaonekana kwamba mazingira tu ulikotokea hata kutumia vyombo hujui. Kwa hiyo ikawa ni changamoto. Lakini nikawa naenda hivyo, wakati mwingine unaomba nafasi ya kuimba unakataliwa, wanakuangalia kulingana na mazingira yako. Basi nimeenda hivyo, nimeenda hivyo. Mwisho wa siku nikajikuta wimbo ambao nilifanikiwa kuutunga kwa mara ya kwanza ukaanza kuwa kidogo kwa sehemu unakubalika kwa baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakiusikiliza. Wakaanza kuniambia kwa kweli kwa jitihada hizi unazozifanya angalau unaelekea. Na ikafika mahali nakumbuka aliyekuwa mwenyekiti wetu pia wa kwaya alikuwa mwaka wa tatu nilivyokuwa form 3, alikuwa ni mdada. Alitunga wimbo mmoja wa kwaya kwamba tukaimbe kwenye Easter Conference ya Casfeta. Sasa mwisho wa siku yule dada alikuja akapata dharura siku ya mwisho ambako tunatakiwa tuende kwenye kongamano lile. Sasa mimi wakati anafundisha ule wimbo, mimi nilikuwa najitahidi nikariri kila kona anakopita na mimi napita kila kona. Basi mwisho wa siku nikajikuta katika kwaya nzima ule wimbo mimi nikawa nimeumaster. Nilikuwa natetereka kwanza, nilikuwa tunawaza hivi pindi tutakapoitwa kwenda kuimba hivi mimi nitaweza kufuata vyombo kweli? Kwa hiyo sasa ilikuwa kabla ya hicho kipindi cha waimbaji kuimba, maana kilikuwa kinaitwa talent show, ilikuwa ni ibada kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku. Sasa kabla ya hapo tulikuwa tunaenda kupresent nyimbo zetu kwa mapianisti, wanatupigia ili tujue kwamba baadaye tunapita katika muondoko gani. Yaani mimi nilikuwa naimba huku akili yote inawaza kwamba hivi nisije nikakosea. Kwa hiyo nilikuwa naimba huku nasikiliza sana mziki, kwa sababu nikiangalia background ya kwetu mimi sijawahi kutumia vyombo vya mziki kanisani kwetu hatuna, tuna ngoma tu za mikono. Basi ilipofika wakati wa zamu yetu kwaya tumeitwa, kiukweli namshukuru Mungu, Kwa mara ya kwanza niliperform vizuri kwa kufuata vyombo na kufuata biti na mpiga vyombo jinsi alivyokuwa anapiga. Namshukuru Mungu aliniwezesha. Basi kutoka pale ikanipa hatua, kumbe ninaweza. Hata kama ni kanisani kwetu hatuna vyombo vya muziki, lakini kumbe nikienda sehemu ambako pia wana huduma hii ya kanisa lenye vyombo, kumbe ninaweza nikafanya vizuri. Kwa hiyo kuanzia pale Roho Mtakatifu aliamua tu kuingilia kati kunitia moyo kwamba ninaweza. Ndo mpaka hata hapa nilikofika. Kwa muda mfupi tu ambao nimeanza hii huduma, namshukuru Mungu, mambo yote yanaenda vizuri. Nina ratiba katika familia ya wakati wa kuihudumia familia. Lakini pindi ambapo najua kwamba nina wakati wa kwenda labda studio kwa ajili ya kurekodi, ninahakikisha kwamba kabla ya kwenda studio nimeiacha familia vizuri, kuanzia baba na watoto. Lakini pia kama imetokea nimepata mwaliko katika huduma kwenda sehemu yoyote, pia napo familia huwa bado huwa nakuwa nimeiacha vizuri. Lakini pia namshukuru Mungu amenipa watu wengi ninaishi nao nyumbani pale. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine kuna baadhi ya majukumu ambayo nilitakiwa niyafanye mimi, kwa hiyo wale wananisaidia. Lakini majukumu yangu kama mama, kama mke katika ndoa yako pale pale, lazima niyafanye, na pia na ya huduma ninafanya kwa ratiba ambayo nimejiwekea, wala haviingiliani. Kwanza yeye ndo mtu wa kwanza kabisa. Nilikuwa na nyimbo tu nimeziandika, lakini sikuwahi kwenda studio. Na aliponioa mwaka 2013, yeye ndo wa kwanza alinisurprise tu kwamba mke wangu, twende, kuna mahali nataka nikupeleke. Katika kumpeleleza sana ndo akaniambia nataka nikupeleke studio. Kwa hiyo 2013 kwenye kitu kama mwezi wa 7 wa 8 ndo kwa mara ya kwanza mimi mume wangu alinipeleka studio. Kwa hiyo kwanza tu kwa ile hatua ya kwanza niliona ni mtu ambaye ananijali na anajali huduma yangu, kwa sababu yamkini mimi hata sijui kama nilikuwa na huo mpango. Maana nilikuwa nazo kwenye daftari nyimbo, lakini hakuna hata siku niliwahi kuwaza kwamba ipo siku nitaenda studio. Lakini alivyonipeleka studio kwanza aliamsha kitu ndani yangu kwamba kumbe naweza. Kumbe studio ndo huwa zipo hivi. Nakumbuka nilienda studio moja ya kaka mmoja anaitwa Ayubu, kipindi hicho alikuwa yuko Sinza, na ndo nikorekodia pale. Nashukuru Mungu alinikutanisha na waimbaji wengine ambao nilikuwa nawaona tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini alinikutanisha nao mahali pale. Nakumbuka kuna neno mmoja mtumishi wa Mungu aliniambia, hilo neno sitakaa nilisahau, na nafikiri hata sasa hivi bado linaendelea kunitia moyo kwamba utafika mbali, na utakapofika mbali, nakumbuka aliniambia unikumbuke. Huyo si mwingine alikuwa ni Christopher Mangila, na katika wimbo wangu aliniingizia sauti ya tatu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Yeye ndo alikuwa support wa kwanza kabisa mimi kwenda studio, na hata sasa bado yuko bega kwa bega na mimi katika huduma yangu. Naamini Mungu amekusudia. Kwanza alisema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Mimi nahubiri kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo naamini Mungu ana makusudi. Kuna watu ambao kupitia huduma yangu Mungu atawagusa, Mungu atafanya vitu vipya katika maisha yao. Kwa hiyo naamini nitaufikia ulimwengu sawa sana neno linavyosema, lakini kama vile ambavyo Mungu amenikusudia na alivyonidesign kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, alijua na anajua ni mipaka gani, ni wapi mpaka wapi nitakapofika. Kwa hiyo kikubwa najua nitafika alikonikusudia Mungu. Kwanza naweza nikajiambia ni mama bora. Cha kwanza hicho. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mimi kuitwa mama. Kwanza tu ile neema ya kuitwa mama kwangu ninaiona ni neema kubwa sana. Wapo wanawake wengine wanatamani kuitwa mama, lakini mpaka sasa Umri unaenda lakini hawajawahi kuitwa mama. Mimi Mungu amenipendelea, ninaitwa mama, nina watoto watatu, amenipa watumishi wake wazuri mno. Kwa hiyo ninajivunia kwa sababu Mungu kila itwapo leo Roho Mtakatifu ananifundisha namna ya kuwaongoza watoto wangu, namna ya kukaa na watoto wangu. Ananipa namna ya kuwafundisha sawa sawa na neno linavyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo umama wangu bora naosema ni kutokana na Roho Mtakatifu ananisaidia nini niwafundishe wanangu, nini wasifanye, nini wafanye, maisha gani, mwongozo gani wanatakiwa wapite. Kwa hiyo hicho kinanifanya nijiite mama bora katika Roho Mtakatifu. Wapo wengi.
Mmoja tu, mtu anakuambia mmoja tu.
Du. Halo. Huo mtihani ongeza wengine. Niongeze idadi. Wapo wengi yani wengi wengi.
Kwa hiyo hamna mmoja mbora wako yani ambaye unasema yes, this one is the best for me.
Yani yani nasikia nikimtaja huyu bado yani kuna wengi sana nawapenda. Yani labda tu ungeniambia kama sita hivi angalau.
Basi watatu. Tupe list ya watatu.
Wa kwanza nampenda Dada Christina Shusho. Huyo tangu nikiwa mtoto napenda kufuatilia uimbaji wake. Yupo dada au mama yetu Upendo Nkone, yule mama nampenda. Lakini yupo mwingine naye ni mwalimu wangu, ni rafiki yangu, anaitwa Witness Mbise. Changamoto zipo, sababu kila penye zuri changamoto hazikosekaniki. Cha kwanza, madam tunaenda mbali. Yaani kwanza, cha kwanza mawe lazima uyapate. Yaani ukiwa juu, yani jitahidi tu, yani jua tu kwamba mawe lazima uyapate, au ukiwa unaenda mahali kwamba kuna mahali umetarget ninatamani nifike hapa. Jua kwamba kuna mawe ambayo kupitia hayo yanaweza yakakufanya ukaendelea mbele, au yakakufanya ukakata tamaa ukaacha kabisa. Kwa mfano, unaweza ukakata kwenye kundi la waimbaji wenzio, lakini ukajikuta labda hata katika hawa wanainuka wanaokusema vibaya, wanaokuwazia vibaya kwamba labda hata huduma yako isifike popote pale. Ikatokea wakati mwingine hata ni changamoto zinatokea hata kwa wakubwa wetu wa kiimani. Saa zingine unaangalia kwamba unatazamia huyu anaweza akanitia moyo katika huduma yangu hii, lakini unashangaa jiwe linatoka kutoka kwake. Sasa ukijifikiria kama tu una malengo ya kuishia hapa, utaishia hapo, kwa sababu sasa kama wanadamu wenyewe, watu wenyewe ndo hawa ambao natamani wajue kile nilichonacho, lakini baada tu hata pia ya kukijua na unapata na mawe. Lakini sasa kuna mtu mmoja anasema kwamba unatakiwa uyakusanye yale mawe yote uyatie kwenye nani, yawe sababu ya wewe kwenda mbele. Kwa hiyo kwanza niwatie moyo kwamba katika safari hii changamoto zipo. Utakutana nazo kwenye huduma, labda kama ni kanisani au ni wapi, lakini hata pia saa zingine kwenye mambo ya studio, kwenye kurekodi, wakati mwingine unaweza ukawa umejipangilia vizuri kabisa, natamani nifanye hivi, na unapofika studio mambo yanageuka, yanakukatisha tamaa. Lakini yote katika yote tunatakiwa tu kusonga mbele, changamoto zipo. Napenda kuwashukuru studio za The Platform kwa ajili ya mwaliko wa kipekee. Mmeniona mimi kutoka kijijini, jamani, mimi natokea kijijini. Mungu awabariki hata katika kupekua pekua mkanikuta na mimi. Mungu awabariki, huduma yenu ni njema. Mungu awainue na awakumbuke. Pia nipende kuwashukuru ndugu watazamaji ambao na wasikilizaji ambao mmenisikiliza na kunitazama moja kwa moja kutoka katika studio za The Platform. Napenda kuwakaribisha pia katika channel yangu ya YouTube. Napatikana kwa jina la Sayuni Mbise wa Partick. Karibu kule kutazama, utakutana na muujiza wako katika nyimbo ambayo nilizoziweka baadhi, utakutana na muujiza wako.
Lakini pia napatikana Facebook kama Sayuni Patrick, na katika Instagram napatikana pia kwa jina la Sayuni Patrick. Binafsi penda nimshukuru kaka Augusto ambaye ndo muongozaji wa kipindi hiki kwa kunialika katika studio hii. Naomba niseme neno moja kwamba Mungu akakuinue kaka. Mungu akainue hii huduma ambayo umeianzisha, kwa sababu ni nadra sana kwamba kutafuta watu, yani kila mtu anatafuta maslahi yake, lakini kaka unatafuta watu ambao hata ukiangalia kwamba yani wengine hata kwa kweli ni neema tu za Mungu zinatusababisha hata tumetokea na huku. Kwa kweli kaka, kwa moyo huo Mungu akubariki. Wapo na wengine ambao wanatamani angalau na wenyewe waonekane. Mungu akupe kufika kuwafikia na wao, ili angalau kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya watumishi wake basi kikapate kuonekana hata na kwa watu wengine. Mungu aibariki huduma hii, Mungu abariki wahudumu wote wa studio hizi za The Platform. Lakini pia Mungu abariki watazamaji wote. Karibuni katika studio hizi za The Platform kuangalia hata pia katika YouTube channel inapatikana hii studio. Karibuni sana, Mungu awabariki na wapenda.
Na huyo ndo alikuwa mgeni wetu kwa siku ya leo, anakwenda kwa jina la Sayuni Mbise wa Patrick. Tunakumbushana tu, tumemsikia amezungumza mengi, shuhuda zake na masimulizi mbalimbali ya changamoto alizopitia katika safari hii ya uinjilishaji kupitia uimbaji. Basi na imani pia umejifunza mengi kupitia interview hii au mahojiano haya. Binafsi nimejifunza mengi na nimeenjoy sana. Pia nikukaribishe kutembelea katika kurasa zetu za YouTube, lakini Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo The Platform. Huko utapata fursa ya kutazama mahojiano haya mubashara kabisa bila kusuasua. Ulikuwa nami kijana wako Augusto Tabibu. Mpaka wakati mwingine, usiache kulike, kucomment, kusubscribe, lakini kushare pamoja na ndugu na marafiki zako pindi tu unapopata fursa ya kutazama moja kati ya video zetu. Yes.